Ambaye ni wa chini, unaona kama vile hapana. Though yeah, ni sawa unaweza ukajiwekea limits zako, lakini at least umtie mtu moyo basi.
Wewe okay, sawa. Wewe binafsi umewahi kumsupport mtu usiyemjua?
Yeah.
Yaani hauna ukaribu naye kabisa, lakini ukawahi kumsupport tu?
Nafanya sana hivyo.
Okay.
Yaani inawezekana sasa inabidi niweke limit kwa sababu hivyo nafanya sana. Na support watu wa chini sana.
Wow. Hiyo ni roho nzuri sana. Sawa. Na umewahi kumuona mtu ambaye anakufahamu Doreen Tito lakini hajakusupport? Yaani unajua kabisa hapa huyu dada ama kaka kanikazia.
Yeah.
Na huwa unachukua hatua gani ukigundua huyu bwana nimeachia wimbo, ni posti, afanye nini? Huwa unafanyaje hapo?
Mimi sifanyagi chochote zaidi sana, najua mi Mungu wangu anaweza mambo yote.
Okay.
Kwa hiyo najua tutakutanaga tu.
Okay. Huwa umwambii, yani huwezi kuongea chochote. Unaweza usimwambie kwa nini hujaniposti, lakini kuna namna ambavyo ukaongea naye ili ajue tu kwamba kuna kitu.
Hapana.
Huwa unapotezea tu. Okay, safi sana. Na kuna ile kusubscribe YouTube channel kwenye upande wetu kwenye gospel, watu ni kama wanaenda kwa kusuasua sana. Yaani umeachia wimbo wako, unaambia mtu subscribe, lakini unashangaa anacheka cheka tu. Asubscribe. Ni kwamba wanakuwa hawajui ama watu wana kiburi cha uzima?
Wanajua, lakini nadhani kwenye swala la subscribe kwa upande wangu mimi ninavyoona, mimi kwa upande wangu mimi naangalia kuifanya kazi ya Mungu. Mimi najua siku za mbeleni watu watasubscribe tu.
Okay.
Yaani mimi subscribe kwangu sio shida, wala viewers wakiwa 100 au 200 kwangu mimi sio shida.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Japo ndio ni njia moja au nyingine ya kumsupport mtu, lakini kama wewe umebarikiwa na kama wewe umeguswa na hizo nyimbo, hata kama sio leo, ipo siku tu utaingia utasubscribe.
Ni kweli kabisa. Oh yes.
Mimi ndo ninachoamini hivyo.
Okay.
Lakini sawa, ni sawa kufanya marketing kwenye nyimbo zako, kutuma links, lakini yani ile kutuma links kila siku kila siku asubuhi unaamka unatuma links, kwa kweli mimi hiyo imenishinda.
Sawa sawa. Okay, na uwezi kabisa kwanza kufanya hivyo, kutuma tuma linki sana.
Kutuma tuma link sana sifanyagi hivyo, lakini natumaga link.
Okay.
Nyimbo ikitoka natuma na share, baada ya wiki labda nitatuma tena, baada ya hapo sasa nyimbo inaenda yenyewe.
Okay.
Yeah.
Na wanaotuma tuma linki manake wapo wengi. Hata mimi nikiingia hapa naona linki nyingi za watu.
Wapo
Wanakuwa ni nini?
wanatamani kusapotiwa.
Ah, okay.
Yeah, wanatamani kusapotiwa. Wanatamani kusapotiwa, subscribers waende haraka haraka.
Okay. Ibana inaleta raha zaidi. Ni mtu ambaye huwa unajichanganya pia kwenye maisha ya kawaida na watu ama ni mtu wa kujifungia ndani tu?
Mimi sijifungiagi ndani sana.
Okay.
Najichanganyaga na watu. Yeah, najichanganyaga na watu maana ni moja ya kujenga mwili wa Kristo. Yeah.
Okay. Sawa. Na tamani pia katika kumaliza mazungumzo yetu kuweza kujua una mahusiano ya kimapenzi? Hauna.